Waswahili husema ukibebwa bebeka. Usemi huu unaakisi maisha ya maafisa usafirishaji wa kata ya Mabwepande maarufu waendesha pikipiki wa magurudumu matatu, ambao kupitia kazi yao hii walijikusanyia kiasi cha shilingi milioni 6 kabla ya kuwezeshwa na mmoja wa wadau wa maendeleo kiasi cha shilingi milioni 10 ili kukuza mfuko wao ambao hivi sasa unatajwa kuwa na kiasi cha shilingi milioni 60 ndani ya miaka 2. Kutokana na mafanikio haya makubwa, vijana hawa wanaiangukia serikali ili waweze kupata eneo la uwekezaji ili kuimarisha uchumi wao.
Tunashukuru Mungu, ndio maana tunapoona kwamba tunasherehekea mafanikio ni makubwa mno. Tumeanza na mtaji wa milioni 6, Mheshimiwa mbunge akatupa milioni 10, imekuwa 16. Tumezungusha sasa hivi imefika milioni 61. Lakini vile vile tunashukuru Mungu, baada ya kuona uaminifu wetu wa Azania Benki, tukapeleka proposal ya viwanja kwa madereva. Tuliona maeneo Bagamoyo, Kiromo, mradi wa Machinga, tumeona maeneo kule Makurunge, tumeshapata mashamba ambayo tunaweza tukanunua kwa wastani wa shilingi milioni 30. Tumepeleka hii proposal Azania Benki na alipoona mzunguko wetu, basi tunashukuru Mungu Azania Benki leo kama mnavyoona ametukabidhi hundi ya milioni 30, na hizi milioni 30 zimeshaingia kwenye akaunti ya Umababu toka juzi, tunazo. Kwa hiyo tuna wastani wa milioni 91. Matamanio yetu au maono ya sisi kama viongozi ni kuona namna gani kabla hatujavuka mwaka huu tuweze kupata viwanja. Ombi kwa serikali yetu ya awamu ya sita imeweza kutusapoti kwenye mambo mengi. Tunaomba tusaidiwe kupata viwanja katika manispaa yetu ya Kinondoni ambavyo sisi tutakwenda kuvilipia. Kama hela haitatosha, nyingine tunaamini tunaweza kuimalizia.
Lakini je, ipi kauli ya viongozi wa serikali waliohudhuria tukio hilo wakiongozwa na mkuu wa wilaya hiyo Saad Mtambule kuhusu jitihada za vijana hawa?
Na ili ombi la kuongeza mtaji kwa maana ya asset hasa ya kwenye ardhi, mimi nimelipokea. Siwezi kuahidi moja kwa moja, lakini ajenda yetu sisi wana Kinondoni ya kuhakikisha wajasiriamali wetu wanaohangaika, ambao kwa kweli tunatamani kupitia hizo ndio ajira zinatengenezwa, tuwe sehemu. Kwa hiyo tuna ajenda hii ya kuhakikisha wajasiriamali wanapata ardhi, kwa sababu tunajua changamoto mojawapo ambayo ipo ni ya kuwa na nyumba na kuwa na sehemu tulivu ya kuishi badala ya kulipa kodi kila kukicha. Kwa hiyo nimeipokea hii, tunaenda kuiweka ajenda hiyo pia kwenye meza yetu tuweze kuichakata, alafu tuweze wapi tunapata kipande cha ardhi ili wana Umababu wote 350 wapate ardhi, wajenge nyumba ili maisha yaweze kwenda vizuri.
Umababu nitaendelea kwa support. Nimeisikia risala yenu, nimeona mambo mnayohitaji. Bosi wangu ndiyo mgeni rasmi leo. Mimi sio mgeni rasmi, ni mwenzenu, niko pamoja na nyie, lakini nawaahidi nitaendelea kuwasapoti kwa nguvu zote ili mfike mahali mhame kuwa madereva wa bodaboda na bajaji, mmiliki malori, malori ya mchanga, mabasi, na itakuwa ndio furaha yangu. Kwa maneno hayo machache sana.
Taasisi za fedha zikiwemo zile zinazotoa bima za vyombo vya moto haziko nyuma kutoa elimu kwa maafisa hawa wa usafirishaji.
Sisi tunashirikiana nao katika kuwapa bima za bajaji zao na pia tunawapa huduma ya kukata bima kwa mkopo. Ni vizuri kuwa na bima kwa sababu inawalinda dhidi ya ajali zozote wanazoweza kupata barabarani, kwa sababu vyombo vyao vinatembea barabarani muda wote.
Kwa majina naitwa Hoja Jafet Magingila, mkurugenzi mwendeshaji wa Eagles Limited. Kuhusu Umababu kushirikiana na sisi, tumeona ni sehemu jukwaa zuri la kuwawezesha kuwapa taarifa kwamba Eagles zinakuja na maarifa hayo ambayo yatakuwa mazuri zaidi kwa wanachama wao au jamii nzima ya Watanzania.
Uzinduzi huo umeambatana na utoaji wa vyeti kwa wahitimu wa mafunzo ya udereva na tuzo kwa viongozi wa serikali kwa mchango walionao kwa vijana kujiajiri wao wenyewe. Emmanuel Samuel, TBC, Dar es Salaam.